Kutokana na ufanisi na umakini niliokuwa nao, utatu huu unanipa uimara madhubuti. 4A9 ambayo ndio mama na ndio dawa hasa, 4A5 ni kirutubisho na Charming Tea ni chai ya watu ambao wanaishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Na haya tuliyafanya kabisa kwa dhamira ya kuleta mapinduzi ya kifikra, lakini mapinduzi ya kiafya katika miili ya ndugu zetu ambao wamepata bahati mbaya, wameambukizwa au wanaishi na VVU katika safari ya maisha yao. Watu wa sukari wanapata mafanikio makubwa sana, watu wa HIV wanapata mafanikio makubwa sana, watu wa moyo na kadhalika, kansa na kadhalika, wanapata mafanikio mazuri sana na hali yao inakwenda nzuri. Na nashukuru upinzani umepungua kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu kama una hoja utakuwa ni mropokaji tu. Kama huwezi kuonesha tafiti yako na imefanya nini, utakuwa unaropoka tu, kwa sababu hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Na mimi silaha zangu mbili hizi ambazo zinaungwa mkono na Charming Tea ni imeniletea tija kubwa sana na marafiki wengi. Kila kukicha marafiki wanaongezeka kutokana na ufanisi unaoendelea kupatikana kutoka kila kona ya Afrika, kila kona ya Afrika, kwa sababu nawasiliana na Wanyarwanda, nawasiliana na Warundi, nawasiliana na Wakenya, nawasiliana na watu kutoka kwenye nchi nyingi za Afrika, Malawi na kadhalika. Hii inaonyesha kuwa sasa safari imeanza ya mapinduzi ya kiakili, lakini mapinduzi vile vile ya kiafya. Mimi naamini njia pekee, haiwezi mtu kula dawa siku zote katika maisha yake yote, haiwezekani. Itafikia sehemu atachemka tu, na akichemka hana njia nyingine ni kukutana na T.R.Msigwa. Anapokutana na T.R.Msigwa ndio pale anapokwenda kupata mafanikio ya afya yake, kuwa na mabadiliko makubwa katika safari yake ya maisha. Ni kushukuru sana kwa endelea kunisikiliza, nami nikipata fursa kama hii nazungumza machache, na dhamira ni kutaka kuchangia mawazo au kusahihisha mawazo, lakini kuonesha kuwa njia pekee sahihi ni 4A9 na 4.